ABC Kang'etha, kaunti ya Machakos. Askofu mkuu kanisa la ABC Daktari Timothy Ndambuki akaongoza ibada ya kuwatia wakfu wanawe.
Nĩ kana tei waku na wendo waku wĩkalae nthĩnĩ wake. Amen. Na ĩndĩ Ngai.
Baadaye akachukua fursa hiyo kuwataka viongozi wa kanisa kutopiga siasa maabadini, akiwashawishi wachungaji kutoruhusu wanasiasa kuendeleza siasa makanisani.
Na mapasta ningewaomba pia wachukue jukumu na walinde madhabahu, kwa sababu hapo kuna madhabahu. Katika mazishi tunaanza na madhabahu, na hapo kama ni kupeana faraja, mtu haja kupeana faraja na sio mahali pa kisiasa. Na hii imeonyesha hata sehemu zetu za Ukambani ambao hatukuwa na hii tabia, hiyo tabia tumeanza kuiga.
Ujumbe wake Ndambuki unaja baada ya askofu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit kuwazuilia viongozi Raila Odinga wa ODM, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Mudavadi wa ANC, Atwoli kati ya wengine kuendeleza siasa huko Butere.
Leaders of our society who have come to grace the occasion, and if they want to address the press, they will address after the service when the service is ended.
Ndambuki amewaomba viongozi na haswa kutoka eneo la Ukambani kupalilia umoja na kuungana iwapo wanataka kutoa uongozi mwakani.
Bado huu ni wakati wa kusikia, oh, watu wa Kalonzo wamekutana na Kivutha Kibwana na wale wa Ngavana Kivutha Kibwana. Oh, wakati huu tunasikia watu wa Kivutha Kibwana wamekutana na watu wa Ngavana Ngilu. Ngavana Ngilu anakutana na hawa, na tusikie hiyo wakitafuta huo umoja. Kwani walileta rais hapa kufanya nini? Kumuenjoy akiongea? Mimi nilikuwa nafikiria ameleta ndawa, na hiyo ndio ndawa, na hakuna njia ingine. Na hata kama serikali itaundwa na upande wa rais ama na naibu wake, haijalishi ni nani, lakini mtakuwepo namna gani kama hamujasimama na.
Ndambuki amewashutumu viongozi wanaozua vurugu katika hafla za mazishi na kusema hiyo ni kutoheshimu maiti na wanaoomboleza kwa jumla.
Ningetaka kusema, na especially huko kwetu Ukambani, tumeanza kuona dalili za fujo hata kwa mazishi. Hiyo inatuonyesha hiyo pia ni sehemu ya afya ya kiakili. Watu wenye akili timamu hawawezi kupigana mbele ya maiti na mbele ya watu, badala ya kuwafariji wenye familia, wanapigana kwa maneno, wengine wanarushiana hata makonde. Hiyo ni tabia mbaya. Na hii pia inatuelekeza kujua ya kwamba hata mazishi kama ni ya nani, na hata kama ni ya mwanasiasa ama sio ya mwanasiasa, ni lazima tujue ya kwamba hiyo pia ni ibada ya mwisho ya huyu mtu.